Inatokea sometimes. Unaweza ukahudumia familia kwa pesa uliopewa na mchepuko.
Michepuko inatunza ndoa.
Inatokea unaye rafiki yako wa kike pale ambaye anajiweza au kuna siku hiyo kuna chochote.
anajiweza,
Ndio maana tunasema, hatusemi kwamba michepuko ni kitu halali, hapana. Kwa wale ambao wanaifanya kuwa official, si ni nyumba kubwa? Yaani kuna nyumba ndogo Hivi inatokeza baba mwenye nyumba mipango imekataa.
Akishakuwa official.
Una nyumba ndogo imesapoti kitu. Ukikileta nyumba kubwa huku si kinasaidia?
Yeah, sio haramu.
Sasa kwenye kanuni zile za kikao wanaume 15 16 inakataza mwanaume ku reveal vyanzo vyote vya mapato.
Mapato, okay.
Kuna vyanzo ambavyo ni vya msingi na viko rasmi. Kwa mfano mshahara wa kazini. Unanielewa? Kuna promotion, kuna safari ya ofisi.
Kuna dili limetokea.
Vitu vyote official lazima viwe communicated nyumbani. Familia ijue, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna deals na vitu vingine vingi vya ziada ambavyo vinaingia na kutoka. Yaani mwanaume kutojulikana balance yako ndiko kuna mahali pia kuna kipande, kuna tofali la kulinda wanaume. Usiwe mwanaume ambaye pale nyumbani ukisema huna shilingi 10 mama mwenyewe anajua huyu hana kitu. Unanielewa? Mwanaume jitahidi usitabirike nyumbani. Yaani mwanaume mke asikuelewe.
Jana na leo. Jana na leo.